Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Tuliishia katika kitabu sala na tupo kwenye almas'alatu sabi'a mubtilatuha, mas'ala ya saba katika mambo yenye kubatilisha swala ya mtu. Na rafiki yangu, kama hujui mambo yenye kubatilisha swala, unaswali vipi? Huoni kwamba kuna uwezekano wa kuwa wewe unafanya jambo la kubatilisha swala hali ya kuwa mwenyewe hujui? Kwa sababu hulijui kama hili linafanyeje, linabatilisha swala, na pengine ushafanya sana na unaendelea kufanya. Hapo unakuta kuna umuhimu wa kuhudhuria halakat za kielimu kwa asilimia kubwa. Yubtilu sala, hubatilisha sala umur, mambo kadhaa wa kadhaa, yani mambo mengi huwa yanabatilisha swala. Najmaluha fima yati, tunayakusanya mambo hayo sawa katika hali ifuatayo au kama hivi ifuatavyo. Yabtulu salatu, inabatilika swala, au yubtilu salata, inabatilisha swala. Ma yubtilu tahara, chochote kinachobatilisha tahara ya mtu, chochote kinachotengua udhu, hicho kinabatilisha sala. Lianna taharata, kwa sababu tahara shartun lisihatiha, ni sharti la kusihi swala. Kwa hivyo wewe ukiwa ndani ya swala kikakutokezea kitu, kitu hicho kikatengua tahara yako, basi hapo hapo swala nayo imefanyeje? Imebatilika. Kwa sababu ilipotenguka tahara limetenguka sharti la swala yako. Tumeelewana vizuri? Naam. Fa idha batalat at-tahara, basi pindi itakapobatilika tahara, batalat as-sala, na swala nayo itakuwa imebatilika. Hilo ni jambo la kwanza, na hapa pana tafsili kubwa ya mambo yenye kubatilisha tahara ya mtu, lakini kwa ufupi ni kwamba vichanguzi vya udhu vyote vinaingia hapo. Kwanza masala ya mtu kutokwa na kitu katika tupu zake mbili, kadhalika masala ya mtu, masala ya kulala usingizi mzito na mengine katika hayo yote yakimkuta mtu hayo. Na kuna watu hulala katika swala, eh? Hapo watu wanalala vipi nyewe? Ha? Nini? Jambo la kwanza. Jambo la pili, adhahik bisautin, kucheka kwa sauti. Mtu akiwa ndani ya sala kisha akacheka, mathalan kaona jambo limepita mbele yake akacheka, au kakumbuka kitu. Ipo mtu kukumbuka jambo kisha akakenya kutabasamu, hiyo ipo hiyo. Mawezekana mtu kabla ya kuingia msikitini hapo barabarani hapo alikuwa anazungumza na wenziwe, likatokezea jambo akacheka akakata mbavu we mpaka basi, kisha akaingia msikitini kuswali, basi ghafla likamjia lile jambo. Kwa hivyo akikenya hivi fulani kama kutabasamu hivi hiyo haijabatilisha bado, hiyo bado haijabatilisha, lakini atahadhari, kwa sababu kufungua mlango huu unapelekea mbali, huu unapelekea mbali, na mpaka akili yako ikenda huko, basi unaonyesha huko makini wewe, mpaka ikenda huko unaanza kutabasamu tena kuchekacheka huko makini wewe. Sasa mtu akicheka ile swala imebatilika mzee, rudi tena katie, yani anza tena upya, swala imebatilika. Adhahik bisautin, kucheka kwa sauti. Wa huwa alqahqahatu, na hicho kitu hicho kisheria ndo kinaitwa alqahqaha. Ukisikia katika hadithi umeona pahala kwenye kitabu cha fiqh alqahqahatu inabatilisha sala, alqahqahatu manake adhahik bisauti, ni kucheka kwa sauti. Fa innahu yubtiluha bilijma', kwa hakika jambo hilo linaibatilisha sala bilijma', kwa makubaliano wanavyoni. Akicheka mtu kwa sauti inabatilisha swala kwa makubaliano ya wanaovyoni. Liannahu kalkalam, kwa sababu inahesabiwa ni kama kuzungumza maneno. Kalkalam ni kama kuzungumza, bal ashaddu, bali hii ndiyo nzito zaidi au kubwa zaidi, kwa sababu maneno unaweza ukamwambia mtu alafu uko serious, au ukamwambia maneno yenye maslahi na swala yake. Pengine unamuona mtu anaharibu swala, ukamwambia bwana, swala yako inabatilika hapo. Huyu kazungumza, kafanya kosa, lakini kile alichokizungumza ni kwa kujenga jambo. Tumefahamiana vizuri? Kwa hivyo kicheko kinajenga nini? Ha?
Bimaana ndio maana akasema bal ashaddu, bali kicheko ni kibaya zaidi, kwa sababu hakina hata mjengo mmoja. Tumefahamiana sijui katika hilo? Bora mtu anaweza kuzungumza ikawa akafanya maslahi kwa mwingine, kicheko hakina maana. Anasema bal ashaddu walima fi dhalika, na kwa sababu fi dhalika, katika jambo hilo la mtu kucheka, fi dhalika, katika jambo hilo, minal istikhfafi watalaubi, ndani yake inapatikana istikhfaf, kudogosha, yani kukifanya kitu kuwa hafifu. Ile swala yako ile unaifanyeje? Unaifanyia istikhfaf, unaidogosha. Watalaub, na kufanya mchezo, mchezo ambao almunafi limaksudi sala, wenye kupingana na makusudio ya swala. Kwenye swala pale panahitajika nini? Khushu'. Qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao katika swala zao wanakuwa na khushu', wanahifadhi swala. Sasa khushu'i itapatikana vipi mtu akiwa katika sampuli kama hizo, anacheka cheka? Na katika mambo yenye kuwapelekea watu kucheka cheka au kutoka zaidi katika swala ni kuto kutuliza macho yao pahala pa sijida. Watu huwa wanaangalia angalia, na mkuta mtu anaswali lakini macho yake ko hivi hivi. Na mwingine wallahi anageuka hasa, anageuka hasa, anakutazama hivi, alafu aendelea kuswali kabisa. Watu bado hawajafahamu nini maana ya kuswali, na wala watu hawako serious kwamba tukifufuliwa jambo la mwanzo linaangaliwa swala. Ikitimia mtu kafanikiwa, swala haikutimia mashaka yote yanaanzia hapo. Bado watu hawajawa serious katika hilo. Haya, kwa hivyo katika jambo hili kunapatikana kuihafifisha, kuidogosha swala yako na kuifanyia mchezo, mchezo ambao unapingana na makusudio ya swala. Swala makusudio yake ni umakini na mtu kumkabili Allah. Ama atabassum, ama kutabasamu, si kucheka kwa nguvu, kutabasamu, fala bila qahqaha, pasi na kutoa sauti ya kicheko, fa innahu la yubtiluha, kwa hakika haibatilishi swala, kama naqalahu Ibn al-Mundhir wa ghayruhu, kama alivyonukuu kauli hiyo Ibn al-Mundhir na wengine katika wanavyuoni. Na hii ndiyo kauli yenye nguvu katika masala haya. Mtu akitabasamu akikenya haikubatilika swala yake, lakini pia na yeye ameanza kuufungua mlango wa hatari, ameanza kufungua. Unafikiria nini mpaka unacheka? Sawa eh? Nini cha kukuchekesha hapo uko mbele ya Mola wako tabaraka wa taala? Ukuambiwa wewe antabudallaha kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Mbona watu wakisimama kwenye marais wao mbele ya marais wao hawacheki? Basi mtu anatetemeka mpaka jina lake analisahau wakati mwingine. Jina lako nani we? Anataja jina la rais. Jina langu mimi John Pombe Magufuli. Ah, hilo jina langu mimi, we lako nani? Anatetemeka maskini. Rais huyo eh? Huyu rais binadamu tu kawaida tu. Likimbana tumbo hapo hapo anakwenda chooni na mkutano unastopishwa. Binadamu. Hapo hapo akihisi njaa anataka kwenda kula. Binadamu. Vipi baina yadayillah, mbele ya Allah jalla jalalu, userious unatakiwa uwe vipi? Hadha anasema alkalamu amdan, mtu kuzungumza kwa makusudi, lighairi maslahati sala, pasi na maslahi ya sala. Anazungumza maneno makusudi kwa kukusudia, si kwamba limemtoka tu neno. Maana kuna mtu kumtoka neno, wakati mwingine anaswali anakumbuka kitu, pengine yeye ni mpiga debe, tingo au muuza nguo, beba beba 500 500, hiyo likamtoka neno 500 500 kwa swala, lakini si makusudi, yani limemtoka kwa ule mdomo ushaselea hivyo, yani ule mdomo wake ushazoea hivyo yani. Kwa hivyo hapa hiyo ni kesi nyingine mbali, sawa eh? Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Huyu kakosea huyu, twamzungumza mtu ambaye makusudi anasema lighairi maslahati sala, tena hicho anachokizungumza pasi na maslahi ya ile swala. Mazungumzo mengine huko, muuza mikate, muuza nini, akasema maneno yake. Fa an Zaid ibn Arqam radhiyallahu anhu qal kunna, tulikuwa sisi, anasema Zaid ibn Arqam, tulikuwa sisi natakallamu fi salati, tunazungumza ndani ya swala. Masahaba mwanzoni walikuwa wanazungumza, mtu anamwambia mwenzake maneno hivi, yukallimu rajulu, anamsemesha mtu, minna, miongoni mwetu, sahibahu, kumsemesha rafiki yake. Arrajul yukallimu sahibahu, mtu mmoja, minna, miongoni mwetu, yukallimu sahibahu, anamsemesha rafiki yake.
Wa huwa ila jambihi, na huyo rafiki yake huyo ila jambihi, yuko ubavuni kwake, fi salati, ndani ya swala. 1 2 3. Bwana, ulikumbuka kwenda kuchukua zile pesa zako pale? Jamaa mbishi yule, mfano tu masala. Ameenda mmezichukua zile. Haya, swala inaendelea. Mfano tu yani kitu kama hivi. Mtu uko pembeni mwake anamwambia, sogea mbele, mguu hujakaa sawa huo. Hivyo tu walikuwa wanazungumza. Anasema huu mfano sio kwamba haya maneno ndio alikuwa akisema hivyo, mfano yani ili uelewe mtu azungumza hivi. Bas wa huwa ila jambihi fi sala hatta nazalat, mpaka ikateremka aya, waqumu lillahi qanitina, nasimameni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ni wanyenyekevu. Alqunut miongoni mwa maana zake ni unyenyekevu, yani kukaa kimya, kuwa na unyenyekevu. Qunut, sawa eh? Qunut ni dua, qunut ni unyenyekevu, yani mtu kukaa kimya, kuwa makini katika yani ibada. Kwa hivyo waqumu lillahi qanitin, nasimameni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mkiwa katika hali ya unyenyekevu. Aya hii imeshuka kukataza nini? Kuwakataza maswahaba waliokuwa wanazungumza katika nini? Katika swala. Basi haifai tena kuzungumza katika swala. Anasema fa umirna bisukuti, kwa kupitia aya hiyo tukaamrishwa kunyamaza kimya. Wanuhina, na tukakatazwa kwa kupitia aya hiyo hiyo tumekatazwa anil kalami, kutokana na nini? Mazungumzo. Kwa hivyo aya moja imefanya mambo mawili, imeamrisha na imekataza. Imeamrisha nini? Bisukut, amri, nyamazeni kimya. Wanuhina, na tumekatazwa. Tumekatazwa nini? Alkalam, kuzungumza. Imeeleweka vizuri? Anasema fa in takallama jahilan au nasiyan la tabtul salatuhu, ikiwa atazungumza mtu jahilan, hali ya kuwa ni mjinga, hajui kile alichokifanya hukumu yake nini. Tumeelewa vizuri? Na huu ujinga huu wanaoviona na udhibiti, yuko mjinga hapatilizwi na yuko mjinga anapatilizwa. Haiwezekani awe mjinga alafu bodaboda hapa barabarani Masingini, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Yaani mjinga lakini ni bodaboda hapo ukivuka barabara, mjinga huyu ataadhibiwa na Allah, tofauti na mjinga wa vijijini ambapo hakuna madarasa, hakuna walimu. Sisi tunafahamiana vizuri? Wewe unakuwaje mjinga hapa msikitini watu wanasoma na bomba unalisikia? Unakuwaje mjinga hapo? Alafu kama Mwenyezi Mungu nilikuwa sijui. Ulikuwa hujui na hukutaka kujua, kama atakavyoambiwa mtu kaburini kwake. Akiulizwa mtu maswali kaburini atasemaje pale? La adri, mimi sijui. Malaika atamwambia vipi? La daraita wala talauta, wewe hukujua wala hukusoma. Bimaana kama ulikuwa hujui usome. Mtume anasema innama shifaul ayyi as-sual, hakika dawa ya ujinga ni kuuliza. Sasa we mjinga vipi uko hapa barabarani? Kwa hivyo kuna wajinga wasiopatilizwa kweli kabisa. Huyu hajui, yuko vijijini, yuko maskini, hakuna elimu kabisa katu. Unakwenda huko unamkuta mtu anatia udhu, unamuuliza ndio unatia udhu hivi toka ubaleghe wewe? Pengine miaka 60, 70, 80. Kuna pahala siku nilikwenda kutoa khutba huko bara huko mitaa ya ndani huko. Basi baada ya kutoa khutba, basi nimezungumza, sikumbuki jambo gani, lakini kijambo kidogo kama hivi kwenye mambo ya udhu yani, au kama mambo ya swala hivi, lakini sikumbuki kitu gani. Wallahi anakuja mzee analia. Vipi wewe? Kwa sababu wajua ukitoa khutba ya mauti, khutba ya mambo ya kutisha ya adhabu, mtu akilia ushangai. Lakini watoa khutba mambo tu ya kuzungumza, sijui kiswali swali hivi kifanya fanya hivi, mtu analia vipi khutba hiyo? Lazima ushangae wewe. Umeelewa vizuri? Sasa mshangaa, sema wallahi imetoka na bale mzee hivyo, mtu mzima, si kwamba kijana. Asema wallahi ulizungumza ndo kwanza nayasikia leo, maanake mimi swala zangu zote sizo. Ananiuliza. Naambia ndizo, wewe ulikuwa hujui. Unajitahidi kusoma lakini hujajua, upatilizwi. Ama yule ambaye yupo katika mazingira pana wasomi alafu hajui, wallahi sheria itamshika. Si mmeelewa hiyo tofauti hapo eh? Kwa hivyo yupo ambaye hajui hapatilizwi na yupo ambaye hajui atapatilizwa. Allah tabaraka wa taala anasema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, sisi hatumwadhibu mtu mpaka tumpeleke mjumbe. Na wajumbe sasa hivi ni mitume washakufa, ni mashehe sasa kwenda kufikisha na hivi na hivi. Haya, kwa hivyo fa in takallama jahilan, ikiwa atazungumza kwa hali ya ujinga, au nasian, au kasahau, ndo wale ndo mfano mwanzo mtu kazungumza mpiga debe likamtoka neno, la tabtul salatuhu, huyo swala yake haibatiliki. Jambo la nne, mururu almar'ati albaligha, kupita mwanamke aliyebaleghe.
Yani mwanamke ambaye tayari kashabaligh, au alhimar, au punda, au alkalb alaswad, au mbwa, lakini mbwa wenyewe mbwa mweusi. Akipita mmoja katika watatu hawa, baina yadayil musalli, mbele ya mwenye kuswali, na mbele yenyewe ni chini ya pahala pa kusujudia. Mwenye kuswali akisimama dhiraa tatu, moja, mbili, tatu, ni haya masafa ilizo unaona hapa. Hapo kipima ni dhiraa tatu hapa. Hawa wanaotengeneza haya wanatengeneza makusudi, wanakaa na mashehe kwanza, tufanye vipi? Mtume ilikuwa akisujudu baina yake anaposimama na anaposujudu dhiraa ngapi? Thalathatu adhru. Basi ndio inatengenezwa hivi, unaona. Kwa hivyo hapa tujalie kasimama mtu safu hiyo hapo hapa, mtu yoyote akipita chini ya masafa haya baina ya aliposimama na kusujudia kwake, ndio tutazungumza kitu hicho. Ndio akapita mwanamke baligh, au akapita punda, au akapita mbwa mweusi, chochote katika vitatu hivi vikipita, anasema baina yadai almusalli, baina ya mwenye kuswali, duna maudhi'i sujudihi, chini, duna, chini ya pahala pake pa kusujudia. Umeona hapa? Yani masafa hayo hapo hayo. Nadhani amna alikuwa hajaelewa hapo eh? Tayib. Pale unaposimama mpaka pale unaposujudu, hapa masafa haya, sio huko mbele, huko mbele ya kuhusu tena. Hapa anasema liqaulihi sallama, Mtume kasema idha qama ahadukum yusalli, pindi atakaposimama mmoja wenu anaswali, fa innahu yasturuhu idha kana baina yadayhi mithl muakhirati rahl, kwa hakika kitamsitiri yeye, yani itakuwa ni sitra, swala yake itakuwa imehifadhika. Fa innahu, kwa hakika, yasturuhu, kitakachomsitiri yeye, idha kana, pindi itakapokuwa, baina yadaihi, mbele yake, mithl muakhirati rahli, kuna kitu mfano, mithl, mfano wa muakhirati rahl. Kuna kitu Waarabu wanaita muakhiratu rahli. Nini hicho? Atafafanua sasa hivi, lakini makusudio ni kwamba ukiswali wewe, ili uwe na sitra, sala yako iwe na ngao, hakikisha mbele yako uwe una kitu umeweka, mithli muakhirati rahl, mfano wa hiyo muakhiratu rahl. Tumeelewana mpaka hapo? Ndio Mtume kasema yasturuhu, kitakustiri hicho. Anasema fa idha lam yakun, pindi haitokuwepo, baina yadaihi, mbele yake, mithl akhirati rahli, mfano wa hiyo akhiratu rahli, ikiwa haipo, fa innahu, kwa hakika, yaqta'u salatahu, ataikata. Hapa tunazungumza kukata, sio kupunguza thawabu. Akipita mmoja katika hawa, swala yote imekwenda na maji. Yaqta'u salatahu, ataikata swala yake, alhimaru, punda, walmar'atu, na mwanamke, na mwanamke yenyewe si mtoto mdogo tayari ambaye ni baligh. Tumeelewana vizuri? Akipita walkalbu alaswadu, na mbwa mweusi. Kisha akamaliza kusema warahlu, na hiyo muakhiratu rahli tulizungumza hiyo, hicho kitu kinachowekwa mbele ya mwenye kuswali ili kimsitiri nini? Warahlu anasema huwa ma yurkabu alaihi ala alibili, ni kile kitu ambacho kinapandiwa au kinakaliwa juu yake, juu ya ngamia. Pale juu ya ngamia pale huwa anawekwa kiti, sawa? Kile kiti kile kinawekwa juu ya ngamia, hapa nyuma kuna kwa kama kina kibao hivi. Yule ngamia unaona anavyokwenda yule ngamia huwa ananesa nesa hivi kama anakupeleka hivi. Kwa hivyo kuna kuwekwa kitu maksudi hapa kikuzuie, ukifanya mchezo unabiruka. Hiyo inawekwa hiyo. Sasa kile kitu kinakuwa kina kama dhiraa moja hivi, kibao yani cha kukalia mtu juu ya ngamia, ndio kinaitwa hicho muakhira, arrahlu kinaitwa hivyo. Kwa hivyo ukisema muakhira manake ni kile sehemu yake ya nyuma, kile kibao kinachoinuka juu. Anasema wa huwa kasarj lilfaras, nayo hiyo inakuwa ni kama asarju lilfaras. Asarju ni kile kiti juu ya farasi. Wa muakhiratu rahli miqdaruha dhiraa, na hiyo muakhiratu rahli kiwango chake, urefu wake ni dhiraa moja, na dhiraa ni hii kutoka hapa kuja juu. Anasema fayakunu hadha almiqdar, basi inakuwa kiwango hichi cha dhiraa moja huwa almujzi'u fi sitra, ndicho kinachojuzu katika sitra. Hapa kidogo tutataka tufafanue kidogo, tutafafanua baada ya adhana insha Allah taala katika haya masala ya sitra, kwa sababu wengi katika waswaliji wamezembea katika jambo hili. Masala ya mururu almar'ati albaligha au alhimar au alkalb alaswad, Anaweza mtu akauliza, sasa akipita mtu mwanamme je? Ndio tunaswali msikitini hapa, akapita mwanamme, je, anakata swala ya mtu wakati? Aljawabu, mwanamme hakati swala. Mwanamme anapunguza ujira ile swala yake, anaipunguza ujira ile swala, ujira ile swala. Na ndio maana Mtume akasema atakapokuwa anaswali mmoja wenu na akaweka sitra yake vizuri, wa arada ahadun an yajtaza baina yadayhi, na akataka mtu kuvuka baina yake na sitra yake, falyadfa'ahu, amfanyeje? Mzuie kwa hikma tu. Mtu mwenye busara akishakuweka mkono tu hivi anajua kwamba nataka nipite, usimwache, usimwache huyu anakuharibia, anaipunguza swala yako. Na swala zenyewe ndio swala zetu hizi za maandazi umo umo, kukopa umo umo, kulipa umo umo. Sasa swala yenyewe pengine na asilimia zake 25, kapita kazichukua Bakari, kazichukua zote, kaondoka nazo hizo 25. Sasa mzuie, usimwache, weka hivi mkono, atarudi nyuma, atapita. Lakini kama anapita haikati, haiharibu moja kwa moja mwanamume swala, mwanamume anaipunguza ujira. Kadhalika akipita paka, akipita mbuzi, sijui akipita nani, wanapunguza ujira wa ile swala. Zuia. Mtume akasema fa in aba, akikataa, sawa pambana naye, faltuqatilhu, pambana naye, sukume kwa nguvu sasa. Fa inna ma'ahu alqarin, huyo hapo sasa atakuwa yuko pamoja na shetani, ndo kwa sababu wewe mtu mzima una busara zako, ukishakuzuiliwa utarudi nyuma tu. Kwa nini watakulazimisha upite hapa? Tumeelewana vizuri? Akikataa rudisha, rudisha kwa nguvu. Sasa hiyo yote ni himaya ya mtu kulinda nini? Kulinda swala yake. Sasa hapa pana makosa kwa pande zote mbili. Kuna makosa kwa mswaliji mwenye kuswali hajaweka sitra, kosa la kwanza. Kisha ndo kuna kosa la mtu anayetaka kupita mbele ya mwenye kuswali. Wote wawili hawa wanatakiwa wachunge. Huyu anayeswali bila ya sitra, huyu kwanza kisheria anafanya makosa. Huwezi kuswali pasi na kuweka sitra, huwezi. Mtume swalla sallam kaamrisha kisha kafanya kivitendo. Na siku alipokuwa anaswali tena, Mtume asema idha salla ahadukum ila sutratihi falyadnu minha, mtu akiswali kwenye sutra yake aikurubie. So unaswali sitra yako wewe, ukuta huu umeswali, unaswali kule, ukiulizwa sema sitra yangu ukuta, kurubia dhiraa tatu baina yako wewe na sitra yako. Na siku alipokuwa anataka kupita mbuzi, Mtume sallam alisogea mbele mpaka tumbo lake likagandamana na ukuta, mbuzi akapita nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume akarudi nyuma kuendelea swala yake. Wewe unafahamu nini hapo? Uzito hili jambo tunafahamiana vizuri, uzito hili jambo la sutra. Sasa baadhi ya wanaoviona wamefika kusema ni wajib sitra, na ikiwa unaswali mathalan sala ya jamaa imemaliza jamaa, watu wanaondoka ondoka, wewe uko safu ya tatu, tembea, fika nyuma ya mtu, tembea kwa heshima tu, sio tena kwamba ndo waliokuwa hawajui wajue, unatembea kwa madaha na nini. Tembea kwa heshima, upo kwenye swala wala humkomoi mtu, hii ni ibada yako. Maana kuna watu wanafaa maksudi ili watu wajue, jueni kwamba mimi nishasoma hii ipo. Hi, baba wewe ni kama noma, unatoka kule nyuma mpaka huku, ndio hujajua tu kwamba hiyo kule vo. Sheikh, ittaqillah, sio kule tena. Basi haya kule, basi vuta pembeni nguzo hizi hapo, umeacha nguzo ya kwanza, ya pili, mpaka huku. Haya, tutakujua, tutakutoa kwenye magazeti fulani katembea. Kwa ufupi bwana, hiyo swala yako sio yangu mie. Tunaelewana vizuri? Usishindane na mtu, tembea kwa adab, kwa heshima, ionekane tofauti kwamba huyu yumo ndani ya swala, anatembea kwa dharura tu kupata sitra, si mbabe wala hajionyeshi kwamba ndo nishasoma. Utembea. Kwa hivyo wakati unatembea unaifuata sitra yako, imekuwa vizuri. Sasa yule anayetaka kupita mbele ya mwenye kuswali ajue, Mtume sallam anasema lau angelijua, lau ya'lamu almaru baina yaday almusalli madha alayhi min alithmi lakana alayhi an yaqifa 40 khairan lah. Laiti angelijua mtu anayepita mbele ya mwenye kuswali nini anapata katika zigo la madhambi. Msimuliaji wa hadithi anasema sikumbuki Mtume alitaja 40 nini, sio 40 dakika, 40 saa, 40 siku, 40 wiki, 40 miezi, 40 miaka. Sikumbuki 40 nini, lakini nakumbuka hii 40. Atujalie 40 dakika, tujalie hivyo. Sawa eh?
Tujalie 40 dakika. Wallahi ni kheri ungesimama dakika 40 wamsubiri huyo anoswali huo mtarawehe. Maana si swala tena, itakuwa mtarawehe huo. Sababu swala ya kawaida itakuwa dakika ngapi? 10. Taban ndo mcha Mungu swali dakika 10. Haya, tujalie huyu mtu anaswali mtarawehe, hamalizi tu dakika 40 nzima. Basi bora umsubiri amalize kuliko kupita mbele yake dhambi utakazozibeba. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bora si dakika 40 tu, msubiri mpaka amalize dakika 40. Piga simu bwana, kwa jamaa anaswali hapa na huyu huwa anaswali tarawehe huyu. Kwa hivyo naomba tu hayo mambo mmalize tu. Mimi sitoki sasa hivi, ndo kwanza dakika moja. Bado 39. Haya, sema hivyo. Hiyo Mtume anasema ni bora kuliko ukipita pale. Kwa hivyo hishma, wewe na mwanao mfunze, ukija naye msikitini asipite mbele ya mtu mwenye kuswali. Ukiona mtu anaswali azunguke huko nyuma, tafuta kila njia. Na tumesema kiwango ni nini baina yake anaposwali na pale anapofanyaje, anaposujudia. Mbele ya hapo tena hiyo haimo. Hapa kati na kati baina yake na sijida yake, hapa ndo penye nini, penye hayo mashaka. Kwa hivyo naizungumza kwa haraka haraka, mkato mkato masala, lakini masala hii ni pana sana. Kwa upande wa mwenye kupita mbele ya anayeswali kuna uzito wake, aelewe. Na hadithi hiyo ni moja tumeitaja. Na huyo mwenye kuswali pasi na kuweka sitra, na yeye pia ajijue anafanya jambo la mchezo. Hadithi za Mtume ziko nyingi, miongoni mwa hizo anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, anaposwali mmoja wenu hali ya kuwa hajaweka sitra, basi huwa shetani anaikata sala yake. Hiyo hadithi ipo sasa, shetani huwa anakata sala yake. Hautajua wewe anakata vipi, lakini ndo Mtume kashasema hiyo. Makaweza kusema shetani simuoni, hata nikiswali kwenye sitra si atapita tu. Mtume kasema ukiwa hujaweka sitra. Maana yake ukishakuweka upo katika mlango mwingine huo wa kisheria. Wewe hujaweka sitra, tutakwambia utavunja. Na sitra si ukuta wa ubavuni. Maana kuna mwingine akasema si mtu asipite tu, basi swali pale ukutani pale. Hapa pale utapita vipi wewe? Hupiti, sio? Sitra bwana ni mbele, Salum Toki. Sitra ni mbele, wala sio wapi? Sio ubavuni. Maana kuna mwingine afanya makusudi hivyo. Alafu kuna watu sunna zao wanaswali mlangoni, swali mlangoni, unakera watu mlangoni kama mule anaswali mlangoni. Pale makusudi unawaambia watu na kuzuieni msipite. Kwa hiyo tena hapo watu kama ndo misikiti na mlango mmoja mmoja, tena hapo ndo asubiriwe yeye apite. Wengine wahuni wanamkamata mtu ukosi, baba njoo huku, wanamvuta mwaka pale na kwenda hivi. Hayo yote ya nini hayo? Tumeelewana vizuri eh? Kwa hivyo mwenye kuswali achunge mazingira. Misikiti kama yetu alhamdulillah kuna vibao bao hivyo nini hivyo, maana yake maksudi hivyo visitra vile. Na wanaovioni wengi wamepita kwenye dhiraa moja, lakini wengine wakasema hata shibri moja inafaa kuwa sitra kutoka chini kuja juu, wala si simu si sitra. Mwingine anaweka simu yake pale mbele au saa anavua, anajidanganya mwenyewe maskini, anaweka pale. Mwingine nini, viatu au kofia anavua anaweka ni kitu kiinuke kuja juu kama hii mathalan shibri moja, mfahamu vizuri, wala sio mstari mwingine ndo au ndo alopituka mpaka saa mkasema huu mstari huu hapa huu ndo sitra yangu. Sheikh wewe mche Mola wako, huu mstari sitra yako vipi huu? Tumefahamiana vizuri? Wa hakadha, kila mmoja na majafafa yake. Kwa hivyo kwa ufupi, akipita mwanamke baligh, awe mkeo awe yoyote, awe mama yako, akipita mbele ya swala yako pale, swala kashaifanyaje? Kupita, sio kukaa mbele kwamba wewe una swali yule mwanamke yuko mbele hapa. Huyu kakaa mbele, twazungumza afanyeje? Apite, ndo anavunja swala. Punda apite. Mbwa mweusi, katika hadithi watu wakauliza kwa nini mbwa mweusi sio mbwa mwekundu? Mtume akasema mbwa mweusi ni shetani. Sasa ukijua hikma yake usijue, lakini ndio ishasemwa hivyo katika sheria. Mbwa mweusi akipita hapo anavunja swala moja kwa moja. Nadhani itakuwa inatosha hii, au sio? Tukija inshallah tutakuja kuondokea katika masala mengine. Hiyo nadhani mmeielewa ya kupita.